Mi niseme tu kwamba au niseme tu kwamba unaona kuna muda mwingine huwa kuna kitu kinaitwa vituko, vinaitwa vituko. Ninapozungumza vituko, ni vituko vya hali ya juu. Ni maajabu sana kumuona kiongozi wa chama, tena kiongozi wa juu, anafukuza viongozi wa kiserikali kwenye vikao vyake. Niliona ni maajabu makubwa sana, na niliona huyu mtu hafai kuwa kiongozi kwa sababu zijazo. Nitamtaja ni nani. Hivi leo wewe unapomfukuza kiongozi wa TAKUKURU kwenye kikao chako, unapomfukuza kiongozi wa TAKUKURU unataka kumaanisha nini unachokitafuta? Ukiona mtu anamfukuza mtu wa kitengo fulani, ina maana yeye ni mhalifu namba moja. Ina maana Lema ni mhalifu namba moja, ndio maana alijihami kwenye kikao kile akaamua kuwafukuza TAKUKURU ili apange mipango yake ya rushwa. Kwa sababu mimi nilikuwa sijaelewa kwa nini anawafukuza. Kumbe ana mipango mikakati ya siku mbele zijazo, atengeneze mazingira ya kuweza kusababisha rushwa kwenye vikao ama kwenye uchaguzi wa hizo serikali. Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Kiongozi anayejitambua siku zote, kiongozi anayejua mimi natafuta nini, hawezi kumtimua kiongozi wa idara ya yoyote, kwa sababu kama kuna madhaifu yuko tayari pale pale. Kama wale watu wa idara fulani, kama TAKUKURU walikuwa na madhaifu yao, alikuwa na haki ya kuwaambia nyinyi mna madhaifu 1, 2, 3, 4, alafu baadaye wakaendelea na kikao chao. Lakini kwa kuwa alikuwa ameshapanga ya kwake ya kuyafanya, mimi nina imani na wasiwasi kwamba nahisi michakato ilianzia siku ile. Ushanifahamu? Kwa mimi kwa upande wangu sitaki kuongea sana sasa hivi. Nimesikitishwa na Lema. Nimesikitishwa kwa kuwafukuza TAKUKURU kwenye kikao cha chama, kikao kinachojumuisha watu wengi, kikao kinachojumuisha wanachama wengi, na walikuwa kwenye maandalizi vile, ilikuwa ni maandalizi ya niseme kwa ya uchaguzi.
Kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mitaa walikuwa wanakuja kupewa semina na TAKUKURU.
Unaona sasa jinsi ya kuendea uchaguzi ule. Sasa wao, yeye Lema alichokiona kwamba wenye viti wangu wakielekezwa kwamba rushwa ni adui wa haki, yeye anaona kama kwamba wenye viti wake wale watakosa nini? Watakosa yani kwamba walishapanga tuseme kwamba wao kutembeza kura za wizi, si ndio hivyo? Kura za rushwa. Ushanifahamu? Kwa mwisho wa siku akakosa hoja, akaamua afukuze wale watu. Kwa mimi naona sitaki kuongea sana. Nataka umalizie. Kilikuja kutokea nini Arusha? Na kwa nini? Na kama unakumbuka yule jamaa mmoja alizungumza kwa hisia sana kwamba sisi tumepata shida sana na hiki chama. Tumeenda kuishi nje, tumekimbia taifa kwa sababu ya hiki chama. Yule jamaa aliniumiza sana moyo.
Kwa ajili ya mambo yao ya kijinga.
Aliniumiza sana moyo. Nikamwona Lema ni mtu mmoja wa ajabu. Sami Lema alisha kunitisha siku moja. Nakwambia wazi. Tulikutana Serena Hoteli. Kipindi kile cha DP kile, mimi nilikuwa kwenye taaluma yangu. Afu wewe dogo wewe utakuja kuumia wewe. Alinitisha mimi Lema. Nikamwambia wewe, kama Mungu ndiye aliyekuwa ameumba nafsi yangu, kama ilipanga nafsi yangu itoke kwenye mikono yako, mimi siwezi kubisha. Ila nikamchukulia mpuuzi kama mpuuzi wa watu wengine tu, kwa sababu ni mtu ambaye amekosa hoja, amekosa maarifa, amekosa. Kwanza malizia kwanza.
Kwanza mimi hii ujue ngoni tunapomzungumzia Lema, kwangu mimi Lema ni mwenda wazimu. Yaani mwenda wazimu ambao amefanikiwa kupata hela. Yaani Lema ameanza wizi pale Mererani. Wizi utapeli tu Mererani pale. Kaiba karibia watu sana. Na ndio maana unaona alikimbia Canada kwa sababu alikuwa anakimbia madeni. Lakini serikali inamdekeza na inamdekeza kwa sababu walimfundisha ujinga. Yaani Mbowe alimfundisha ujinga kuongea eti kishujaa. Wewe kile ni kikao, TAKUKURU hawakujipeleka pale. TAKUKURU hawajaenda pale kwa sababu ni wenyewe. Walialikwa na mwenyekiti wa Chadema wa Arusha pale. Ndiye aliwaandikia barua kuwaomba waje watoe semina. Kama taasisi za serikali kwa sababu hazina chama katika utekelezaji wa majukumu yao zikaenda kusikiliza na kutoa semina. Kwa hiyo
Muda huo kaka, kuna kiongozi hapa wa bodaboda, sitaji wilaya gani, yuko anatufuatilia moja kwa moja. Yuko anatufuatilia moja kwa moja.
Oh, sawa sawa. Sawa na wengine wengi. Sasa wale taasisi ya TAKUKURU iliitwa kwa barua na viongozi wa Chadema wenyewe Wakapelekewa barua kwamba waje watoe semina kwa wagombea wao. Kwa sababu kule Arusha walau hata 70% watakuwa wamesimamisha, kwa sababu siku wao kanda kaskazini hawana shida. Kwa hiyo kwa sababu ni wengi, TAKUKURU ije wape nini cha kufanya kwenye uchaguzi, wasijihusishe. Sasa mtu kama Lema ambaye ni mwenda wazimu, mimi namuita mpuuzi mmoja hivi, na serikali inamchekea kwa sababu leo waumiza viongozi, watumishi wa umma, taasisi za umma ambazo hazijiinvolve kwenye chama.
Waumiza viongozi, taasisi muhimu nyeti. Ni sahihi.
Yaani mimi naweza nikawa